Walichobaki nacho ni dini inayoitwa formalism, hypocrisy and idolatry. Formalism kwa sababu ni mimi ni Msabato, mimi ni Mlutheran, mimi ni Mkatoliki, unajivunia dini. Formalism haikusaidii. Hypocrisy, unafiki na usaliti huu. Unajifanya kwamba wewe ni mtu wa Mungu, kumbe moyoni hauna kitu. Idolatry, unaliabudu sanduku badala ya kumwabudu Mungu.
Uje Mkombozi, moyo wangu wakutazamia, uje Mkombozi, nimepotea mbali na kwako, nimetanga peke yangu, unichukulie sasa kwako, uje Mkombozi. Sina mahali pa kupumzika, uje Mkombozi, unipe raha, nuru, uzima, uje Mkombozi. Nimepotea mbali na kwako, nimetanga peke yangu, unichukulie sasa kwako, uje Mkombozi. Nimechoka njia ndefu, uje Mkombozi, macho yako kuona nataka, uje Mkombozi. Nimepotea mbali na kwako, nimetanga peke yangu, unichukulie sasa kwako, uje Mkombozi. Bwana daima hutanidharau, uje Mkombozi, kilio changu utanijibu, uje Mkombozi. Nimepotea mbali na kwako, nimetanga peke yangu, unichukulie sasa kwako, uje Mkombozi.
Ukiwa umesimama, fuatisha maneno haya. Bwana, tafadhali
Bwana tafadhali,
onyeshe dhambi tunazotakiwa kuungama katika mioyo yetu.
tuonyeshe dhambi tunazotakiwa kuungama katika mioyo yetu.
Tunadai ushindi wako dhidi ya dhambi zetu.
Tunadai ushindi wako dhidi ya dhambi zetu.
Leo tukisema kuna mechi inachezwa hapa kama nilivyowaambia jana dhidi ya Yanga na Simba, alafu ukatangaza muda huo kuna maombi kanisani, ndio utakapojua kwamba ni nani anaye kusanya watu. Kule watakusanyika, watakanyagana, wengine watakufa, lakini kanisani watu utawaona. Kwa sababu gani? Wamejikinai. Wamejikinai. Kwa hiyo yeye Anaitwa yeye, shida yake anatafuta makutano, wingi wa watu. Yesu alifikiri sana, akawaambia msiogope enyi kundi dogo, kwa sababu anajua yule sifa yake ni kutafuta makusanyiko, lakini Mungu yeye anataka watu wakutane naye kwenye mlima mtakatifu. Popote ambapo mwanadamu alicheza na sadaka, Mungu alireact. Lakini sasa hivi unajua kwa nini hareact? Alishasema hataleta tena mauaji ya jumla. Anasema anakusubiria tu katika ile siku ya kiyama ndio ukutane naye ili upate hesabu ya mambo yako. Ndio vitu ambavyo Mungu anavifanya, na lakini hachezi na mtu ambaye anacheza na madhabahu yake. Kwa kweli kabisa, mahali ambapo watu wanakutanishwa, mahali ambapo huduma ya kumkutanisha na watu, watu wanapokea neno lake, ukileta vurugu hapo anaweza akakuung'oa mara moja, kwa sababu hana mchezo kabisa. Kuanzia kwa Adamu tumejifunza, akasema sasa andaeni kondoo achinjwe, ile damu itakapokuwa inamwagika itakuwa ni kielelezo cha Yesu Kristo kuja kumwaga damu yake. Lakini Kristo alipomwaga damu, ile sadaka sio kwamba ilikomeshwa, ile sadaka ilibadilishiwa matumizi yake, kwa maana kwamba walikuwa wakitoa sadaka kumlenga Kristo, na hiyo ni imani iliyokuwa inajengwa. Lakini baada ya kifo cha Calvary, sasa wanatoa sadaka kwa ajili ya kuwahubiri watu wamwangalie Kristo. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo aliyekuwa analeta kondoo na wewe unayeleta fedha, jambo lenu ni moja. Aliyekuwa analeta kondoo ni kwa ajili ya ukombozi, akiashiria kwamba Kristo atakuja kukomboa. Baada ya Kristo kukomboa, amewaachia jukumu, anasema enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi, na hamwezi kuwafanya kuwa wanafunzi bila fedha. Hapa natumia mic, natumia betri, lakini vyombo hivi ninavyoongelea vinatumia umeme. Lakini pia pale ninakoishi ninalipiwa pesa, siwezi kulala bure. Hapo ninakokula ni fedha inatumika. Kwa hiyo hiyo sadaka ndio shughuli yake. Lakini pia hii ni kitu ya temporary, ndio maana unasikia tunasumbuliwa na haya makaratasi. Kimsingi hakupaswa kuwepo hapa. Lazima utoe pesa ili wale wanaokuja kukaa wajengewe mahali ambapo watakaa comfortable ili waweze kulipokea neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kona kinachofanyika sasa hivi ni kile kile. Kwa hiyo ukicheza nacho ni kukwamisha mpango wa Mungu. Na ndio maana nawaambia swala la sadaka lilikuwa ni kiini cha mambo yote. Uovu wote unapokuwa unafanyika, Mungu anatafuta replacement. Ndio anachokifanya Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa walioaminiwa kushughulika na sadaka katika hekalu, sadaka iliyokuwa ikimlenga Kristo kama center of salvation, ni watoto wa kuhani Eli, wao na baba yao walipewa dhamana hiyo, wakashindwa kwa sababu zile sadaka zilizokuwa zikiletwa kwa wakati ule zilikuwa za aina tano. Kulikuwa kuna sadaka ya dhambi iliyokuwa inateketezwa madhabahuni inaisha. Hiyo ukitoa huwezi ukauliza kwamba hata ngozi iko wapi. Kulikuwa kuna sadaka iliyokuwa inaitwa ya hatia, ilikuwa ikiteketezwa madhabahuni inakwisha. Siku ya Jumamosi ya watoto watakuja na fundisho moja hapo, wanasema sadaka ya shukrani na amani. Sadaka ya shukrani na amani ilikuwa ikitolewa kwa mfumo huu. Sehemu ya sadaka hiyo ilipelekwa kwa makuhani, ni mbuzi au ni ng'ombe alikuwa akichinjwa. Kuna maeneo kidari, mguu wa mbele na sehemu nyingine zilikuwa za kuhani, anapewa kuhani anakula. Alafu sehemu iliyobakia anapewa mdhambi au mtoa sadaka. Kimsingi sio mdhambi, kwa sababu sadaka ya dhambi ilikuwa ni ile ya hatia pamoja na sadaka ya dhambi. Sasa hii ya shukrani ambayo mtu kaitoa ilikuwa ikiletwa sehemu wanakula makuhani, Alafu sehemu nyingine, wewe uliyetoa sadaka unapewa sehemu ya hiyo nyama, alafu unakwenda kula wewe na ndugu zako na rafiki zako. Lakini vile vitu ambavyo Mungu alisema ni vya kwake, kitambi, mafuta, figo, zilikuwa zinatolewa, zinateketezwa madhabahuni. Na sadaka hiyo katika siku ya leo ndio hii sadaka tunayoiita combined budget. Tunapoileta kanisani, hiyo ni sadaka ya amani, kwa sababu sadaka ya dhambi Kristo alishatoa. Sadaka ya hatia hauleti, kwa sababu sasa hivi ukihisi tu hatia unakimbia kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huleti tena kondoo. Sadaka ya dhambi, ukitenda dhambi unakwenda kwa Kristo, huleti tena kondoo, unamwomba moja kwa moja huko aliko. Lakini hii ya shukrani unaleta kanisani kwa ajili ya maendeleo, na ndio hii tunayoileta ambayo pia inamlenga Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukrani yako kwa kukombolewa. Kwa hiyo sadaka yote inayokuja ni shukrani kwa kukombolewa. Hii ndiyo sadaka ambayo Mungu aliheshimu, na hii ndio iliyoleta shida kwa watoto wa Eli, kwa sababu ndio waliocheza naye. Sadaka hii ilipokuwa ikiletwa haitofautiani na tunavyotoa sasa hivi. Unajua wewe unatoa sadaka, ikifika kwa mwazini anaichana. Kuna inayokwenda ofisini, kuna inayobaki wapi? Kanisani. Na hii inayobaki kanisani itatengeneza meza ya Bwana, utakula. Alafu mtakuwa na baraza, mtaichukua kwenye bajeti ya kanisa, utakula kama walivyokuwa wakila Israeli. Alafu hii nyingine inaenda kwa kusudi la Injili na mambo mengine huko juu. Na hii inayokuja hapa, kuna sehemu pia mchungaji anakula katika sehemu ya hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, nauli inayonileta hapa kanisani hapa ni sadaka ya shukrani. Unavyokuwa unaitoa inaenda kule ofisini, alafu ninapewa, ninarudishiwa nauli ambayo nimeitoa. Maana yake ni nini? Na mimi nimekula hiyo sehemu ya hiyo sadaka ya shukrani, na mimi pia naitoa. Kwa hiyo hii ndio Mungu alikuwa anamwambia Eli, hii sitakusamehe kwa sababu walioitoa wameitoa kwa moyo, lakini wewe unaipiga teke, na hii ni kiini cha matoleo au ni kiini cha wokovu wa watu, kwa sababu iliwakilisha sehemu zote tatu. Hawa watoto katika kile kitabu cha Wazee na Manabii, nakipenda sana, ule ukurasa wa 577, kama unacho unaweza ukanifuatilia. Aya ya kwanza anasema neno hili, but when the judge of Israel neglected his work, God took the matter in hand. Anasema muamuzi huyu mkuu aliyekuwa anaitwa Eli wa Israeli alipopuuzia kazi yake akaiharibu, Mungu alichukua jukumu mkononi. Mungu akamtuma nabii akamwambia Eli, watoto wako wanaharibu. Eli naye akashindwa kuwakemea, anawaita anacheka nao. Sasa Mungu akasema huyu mzee ameshindwa, ngoja mimi nichukue jukumu mkononi. Ndio kinachokisoma hapa. Alafu hapo chini anasema God charged Eli with honoring his son above the Lord. Mungu alimlaumu Eli kwa kuwaheshimu watoto kuliko Mungu. Hiyo ndio ilikuwa ndio maana nilikuwa nakwambia hapa tunaweza tukatafuta kasadaka ka ujenzi wa conference. Yaani na ada ya mtoto wako kwanza, nauli tu ya kumpeleka mtoto mpaka Mwanza na kurudi hapo unatoa 200,000. Hata kama unapanda magari utapanda hilo, utaenda mpaka hapo Dar utaunga, utaenda Geita, unaenda Mbeya, wapi huko kote utaunga. Unampeleka mtoto shule ambaye Mungu alikupatia, na huyo mtoto unashukuru, ni zawadi Mungu aliyokupa. Lakini huko umetumia nauli 200,000, umemwachia mtoto pocket money shilingi 400,000, alafu umeiacha kwa mwalimu, kila siku unapiga simu. Lakini Mungu anakuomba ya ujenzi hapa, nikikwambia unipe 100,000 unaniangalia kwa jicho la hatari.
Hivi mnanielewa? Hebu pungeni. Yaani mimi ni mzazi kama ninyi na nina mtoto nasomesha kama ninyi, lakini kwa kweli kuna mahali tunachemka kabisa. Hii wiki ya kambi tu kuna mahali umefanya transactions za kutosha, nyingine za mamilioni, lakini hapa unaweza ukaja na 50. Hata hiyo 50 ni ya kuminyana na kukamuana kiukweli. Ni kwa sababu hatuna jicho la kuangalia eternity, bali tunaangalia yanayoharibika na tunapoyaangalia tunasahau. Ndio maana nilikwambia ile bahasha usiwe na haraka nayo, lakini hebu fanya kama Abraham, kama tulivyojifunza mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema hapa hivi katika kitabu hiki cha Wazee na Manabii 728 aya ya kwanza, anasema when parents or rulers neglect the duty of punishing iniquity, God himself will take the case in hand. Usifikiri uko salama sana. Yaani amekupa huyo mtoto umlee, sio wa kwako, ni wa kwake. Kwa hiyo usimheshimu mtoto kuliko Mungu, lakini unatakiwa umlee mtoto amjue Mungu kama tulivyojifunza habari za Isaka. Hiyo ndio tofauti. Mtoto halelewi kama mayai. Mtoto anafundishwa kumheshimu Mungu na kumheshimu mzazi. Ndio maana mtoto umepewa. Kwa Mungu hakuna statement funika kombe mwanaharamu apite. Mungu ni mvumilivu, anasema ni mwingi wa rehema, lakini si mwepesi wa hasira, lakini kamwe hataacha kumhesabia mkosaji kuwa hana hatia ikiwa atadumu katika makosa. Na ndipo anasema wazazi wanaposhindwa wanapopuuzia kuadhibu uovu nyumbani au serikalini, Mungu mwenyewe huchukua kesi mkononi. God himself will take the case in hand. Lakini sasa anapoichukua mkononi mwake, anawatumia mawakala wa kibinadamu kukuadhibu. Na ndio somo langu siku ya leo. Hatatuma pepo lije likuadhibu, anatumia mawakala wa kibinadamu. Ndio maana anasema his restraining power will be in a measure removed from the agency of evil. Atawatumia mawakala wa kibinadamu lakini ambao ni waovu. Ataachilia ili kwamba nyumba yako iingiliwe na uasi, alafu uanze kuona matokeo yake. Anaendelea kusema so that a train of circumstances will arise. Kwa hiyo utaanza kuona hapo nyumbani matukio yanaibuka tu kwa sababu umeshindwa kukemea uovu. Ni kwa sababu gani? Baba ameshindwa. Na anasema hayo matukio, anasema which will punish sin with sin. Dhambi inaadhibu dhambi. Sasa ili usiingie kwenye hiyo hasara, shughulika na kesi mapema. Mtoto wa viboko ale viboko. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kumrembaremba. Haya ndio mambo yaliyompata Eli, na Eli akafika mahali akashindwa kuwazuia watoto wake. Anasema dhambi ya watoto wa Eli ilikuwa kubwa mno. Anasema ilikuwa kubwa mno na Mungu alikusudia kuwaua. Ndio maana anasema Eli na wanawe walikuwa wamejaribiwa na Bwana, alikuwa amewaona kuwa hawastahili kabisa nafasi ya juu ya makuhani kwa utumishi wake. Na wewe unaweza ukajaribiwa kama mzazi. Ngoja niisome kwa Kiingereza ilete ladha zaidi. Anasema Eli and his sons had been tested and the Lord had found them wholly unworthy of the exalted position of priest in his service, and God declared, be it far from me. Neno gumu sana. Yaani unaona mtoto anakuja kwenye kwaya, unaambiwa mtoto wako anazini na binti fulani kwenye kwaya, alafu unapotezea. Wazee wa kanisa mnajua kwenye kwaya kuna mahusiano, alafu mnapotezea. Kwa Eli sijui, ila kwa Daudi alishindwa kwa sababu naye alikuwa anatafunwa na dhambi ya kuchukua mke wa mtu.
Macho. Ndio maana nasema wazazi na viongozi wakiona jambo wasipolichukulia hatua, Mungu analishughulikia. Na sasa Mungu akakusudia kuwaua, lakini kabla ya kuwaua anamtengeneza Samueli. Samueli akazaliwa, akaletwa hekaluni. Alivyoletwa hekaluni, katika kitabu cha Samueli wa kwanza 3:1, neno la Bwana linasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa sababu gani? Ibada, sadaka imeharibiwa. Sadaka kule nyumbani imeharibiwa. Wale tuliokuwa kwenye ndoa kongwe niliwaambia kupitia kile kitabu cha Malaki, mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi. Ili ibada ya nyumbani yote inaja machozi. Na Mungu anasema hata Bwana anakataa kuitakabali sadaka yenu na kuiridhia. Ni sehemu mbili ambako Mungu ameongea hilo neno. Wakati Kaini ametoa sadaka isiyofaa, Mungu anasema hakuitakabali sadaka ya Kaini. Wakati mwanamke anapolia machozi ya kuonewa na mume nyumbani, sadaka yenu haikubaliki wala Mungu hairidhii, kwa sababu mmeifunika madhabahu kwa machozi. Samueli wa kwanza 3:11, neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Mungu anaanza kudeclare hukumu. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyosema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho, kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanaye walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Mungu anasema nitawahukumu kwa uovu walioujua. Mungu hana kesi na kitu usichokijua. Lakini hata katika kambi hili, kama umeelewa umuhimu na kiini cha sadaka, ni sawa na yule nabii aliyetumwa akamwambia Eli. Ukiendelea utofautiana na Eli, anasema yeye ni Bwana na atende unavyo vema. Dawa ni kuchukua hatua, kuungama na kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wale tulio pamoja, hebu nyoosha mkono juu. Unajua tunahitaji kwenda mbinguni, hatuhitaji bla bla. Haleluya. Haya ni mambo ambayo ni ya uzima. Kwa hiyo Mungu hamhukumu mtu kwa kitu asichokijua. Na ni nini alichokuwa anakijua? Wanakula ile sadaka ya kuteketeza ambayo Mungu alisema figo na mafuta ni kwa ajili yake viteketezwe, wanakula. Na kile ambacho ni chako walichopewa wanakula, lakini wanawanyang'anya na kile ambacho wangekula waumini. Kwa lazima mchungaji asimame kwenye posheni yake asiguse cha muumini. Muumini asimame kwenye posheni yake asiguse cha Mungu, na Mungu apewe cha kwake. Anasema but the aged priest took no effective measures to correct the evils. Na hivyo Mungu akaamua kuwaharibu. Mungu akichukua jukumu mkononi, hutamuona physically kwa sababu yeye ni roho, ila anatumia agencies of evil. Si mmenielewa vizuri? Anatumia mawakala wa uovu. Sasa ghafla Israeli wanaona tayari wamezungukwa na jeshi la Wafilisti. Alafu makuhani ndio hao wanaotakiwa kubeba Urimu wakaulize. Sasa utaulizaje wakati jana ulilala na binti wa mtu? Utaulizaje wakati tayari umeshakula sadaka ya Mungu? Ni magoti gani utakayopiga? Hata Urimu umeibeba, lakini huwezi ukaulizia. Na mambo yalivyokuwa hivi, basi wakaenda vitani. Walivyoenda vitani, anasema walipoingia vitani Israeli wakapigwa na Wafilisti, wakauawa Waisraeli 4,000. Samueli wa kwanza 4:3. Utaenda kuangalia mwenyewe. Ni nini kinachowapeleka vitani sasa? Kwa sababu wamecheza na sadaka ambayo ndio kiini cha ukombozi. Na tunaposema nitatembea nikimtumaini Yesu, maana yake hutatumainia mali, hutatumainia akili yako, lakini utasikia Yesu anakuambia nini. Hawa wamecheza Na kiini ambacho kilikuwa kikimwakilisha Yesu ambacho ni sadaka. Sasa Mungu ameamua kuwithdraw. Wafilisti wamekuja na wamewapiga, lakini walipopigwa wakarudi. Hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalilete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mkono wa adui yetu. Mungu alikuwa hajaelekeza ile sanduku litolewe. Na wala Mungu sio kwamba anakaa ndani ya sanduku. Ndani ya sanduku kuna sheria za Mungu ambazo Israeli alipaswa kuishi akizitii hizo sheria ili aweze kuokolewa. Vita ikaanza, wakapigwa, kwa sababu kusudi la Mungu ilikuwa ni kuwaua wale watoto. Naelewana vizuri? Yaani Mungu akifika mahali amekuchoka, anatengeneza mpango wa kukuondoa. Yaani amekuchoka, kikombe kimejaa. Na hivyo haya yote yanayofanyika ni ili wafe wale watoto. Vita ilivyopigwa, wakauawa wale watoto wangapi? Alafu Mbenjamini mmoja akachomoka kwenda kwa Eli, akamkuta Eli amekaa kwenye mlango, akamwambia, baba, baba, mambo yamekuwa ni magumu. Ehe, uko vitani, yaliyowapata wanao. Asema, hebu sema. Wakasema, watoto wako wote wawili Hofni na Phineas wamekufa. Mzee hakushtuka, lakini alivyoambiwa sanduku la agano limetwaliwa, akapata shock, akadondoka, akafa. Kumbuka dhambi yake haifutiki, mbinguni hataingia, hakupata muda wa kutubu, akafa. Yaani uone jinsi ambavyo unaweza ukajifungia mlango. Joji, utanifungulia Child Guidance to the Reader pale, utaangalia. Lakini yule jamaa akachomoka akaenda kwa mke wa Phineas. Akamkuta mke wa Phineas alikuwa ameketi, ni mjamzito. Akamwambia, dada, yaliyotokea ni magumu. Akasema, ehe, mume wako amekufa na ndugu yake. Yule mama hakushtuka kwa sababu alijua kwa matendo ya uzinifu wa mume wake alikuwa anastahili kufa, kwa sababu alikuwa akishika vitu vitakatifu. Hakushtuka. Lakini alivyosema na sanduku la agano limetwaliwa, kwa sababu yule mama alikuwa anaelewa utakatifu wa Mungu na kwamba uwepo wa Mungu ni pale sanduku la agano linapokuwepo. Aliposikia limetwaliwa, akapata uchungu wa haraka wa kuzaa. Na alipokuwa katika kuzaa, vitu vilivyokuwa nadra katika ulimwengu wa kale, yule dada akafa akiwa anakabidhiwa mtoto wa kiume mkononi. Alipokabidhiwa yule mtoto, akamuita Ikabod, utukufu wa Bwana umeondoka. Ni makusudi ya Mungu Ikabodi azaliwe, kwa sababu tayari tunaye Samueli anayekuwa hekaluni kwa ajili ya huduma, lakini tunaye Ikabodi anayewakumbusha Israeli kwamba huyu ni mtoto aliyezaliwa na kuachwa yatima kwa sababu ya uovu wa watu waliokuwa wanacheza na sadaka ya Bwana. Kwa hiyo Ikabodi akitembea mtaani ni kumbukumbu kwamba Ikabodi alizaliwa na ameachwa yatima kwa sababu ya wazazi waliozembea majukumu ya Mungu. Mungu ana makusudi. Ikabodi anatembea na Samueli anatembea. Samueli anaandaliwa kwa huduma, Ikabodi anaendelea na maisha, anakuwa katika Israeli. Lakini mama amekufa kwa uchungu kwa sababu ya uzembe wa baba aliyeleta matatizo katika familia. They had cast contempt upon the commandment. Waliasi hiyo sheria kwa kuidharau. Had despised their requirement, wakadharau mahitaji ya hiyo sheria. Had grieved The spirit of the Lord from among them, na wakamhuzunisha roho wa Mungu aliyekuwa katikati yao. Anasema but when they looked upon the ark, walipoliangalia sanduku, and did not associate with God, na wasilihusishe na Mungu, no honor the revealed will by obedience of his law, na pia hawakuheshimu nia ya Mungu katika sheria yake, it could avail them a little more than a common box. Lile box alikuwasaidia likawa kama box la biskuti. Na hivyo anasema walichobaki nacho ni dini inayoitwa formalism, hypocrisy and idolatry. Formalism kwa sababu ni mimi ni Msabato, mimi ni Mlutheran, mimi ni Mkatoliki, unajivunia dini. Formalism haikusaidii. Hypocrisy, unafiki na usaliti huu. Unajifanya kwamba wewe ni mtu wa Mungu, kumbe moyoni hauna kitu. Idolatry, unaliabudu sanduku badala ya kumwabudu Mungu. Likawa kama kaboksi kadogo kasikoweza kuwasaidia. Alitumia Wafilisti kama zana ya kuadhibu Israeli, na alilitumia sanduku kuadhibu Wafilisti. He had used the Philistine as the instrument to punish Israel, and he had employed the ark to punish the Philistine. Sanduku likabebwa likaenda mpaka Ashdodi. Lilivyofika Ashdodi, badala ya Waisraeli ambao wangeenda kuwafundisha Wafilisti wamkiri Mungu wa mbinguni, Wafilisti wanabeba sanduku, linafika Ashdodi, wanaliweka kwenye nyumba ya Dagon, na linapowekwa kwenye nyumba ya Dagon, Dagon alikuwa ni mungu ambaye alikuwa ametengenezwa kuanzia kichwa mpaka kiwiliwili ni mtu, kuanzia kiwiliwili mpaka huku chini ilikuwa ni samaki. Ndio maana kofia iliyokuwa inavaliwa ilikuwa ni kofia yenye mdomo wa samaki. Kwa bahati mbaya, maaskofu wa duniani leo wanavaa hiyo kofia ambayo ukitaka kujua usipate shida, wewe ambaye una smartphone, nenda Google, andika fish mitre, utakuta zile kofia zinazotumika kwenye haya makanisa ya kiliturujia ni kofia zilizokuwa zikivaliwa na wale makuhani waliokuwa wakimhudumia Dagoni. Maana yake ni kwamba ile kofia ni kichwa cha samaki, alafu huku chini ni kiwiliwili. Kwa hiyo lazima avae kichwa cha samaki kumkamilisha samaki, na mpaka leo wanavaa. Lakini ukikiangalia, ningekuwa na project hapa ningekuonyesha, ni samaki samaki kabisa, kasoro macho. Na ndio maana ile kofia ukiangalia hapa nyuma ina vitambaa viwili vimeshuka kwa nyuma, vinaashiria ule mkia wa samaki. Wamerithi. Na kwa kuwa samaki anakaa kwenye maji, wale waliochukua huo mfumo wa ibada wakauingiza kanisani kama mapokeo, wanatumia maji kubariki, kwa sababu samaki anaishi kwenye maji. Ndio maana kuna yale maji wanaita ya baraka, kwamba wanaashiria kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maji. Sasa wakachukua sanduku la Israeli wakaliweka katika hekalu la Dagoni, wakiamini kwamba ile nguvu ya kukatiza kwenye mto, ile nguvu ya kuwapiga wa Misri itakuwa ya kwao. Asubuhi wanakwenda wanakuta Dagoni ameanguka kifudifudi, analiabudu sanduku la agano. Wakasema huyu Mungu wa Israeli mpaka amempiga chini huyu Mungu wetu, anamwabudu. Lakini wakasema hebu subiri. Wakamsimamisha. Walipomsimamisha wakaenda kulala. Wanaamka asubuhi wanakuta amevunjika kwenye kiuno. Mungu anamaanisha kwamba sijawahi kuumba mwanadamu nusu na samaki nusu. Pale ambako kuna muunganiko kati ya samaki na mtu, Mungu akapavunja kwenye kizingiti, akakatikia hapo. Ndipo Wafilisti wakasema huyu amemshinda Mungu wetu. Sema anyway, tumpeleke kwenye nyumba yake. Wakamchukua wakampeleka kwenye nyumba yake. Walivyompeleka kwenye nyumba yake, mimi ili ubiri nikilihubiri nalitaga preaching box. Sinye mmegoma kuhubiri, sasa ngoma inaanza kuhubiri, na humo ndani hamna kitu, ni amri za Mungu tu zimo. Lilipopelekwa pale, wanasema walipigwa kwa ugonjwa uliokuwa hatari Naomba tu niende nalo polepole hili. Anasema ule ugonjwa ulioshuka ulikuwa ni ugonjwa, anasema Ashdod were smitten with the distressing and fatal disease. Wakaugua majipu, wakaugua magonjwa ya hatari, wakawa kila nyumba ina kilio, kila nyumba ina kilio. Anasema the people attributed their affliction to the presence of the ark among them. Wakasema tunateswa na hili sanduku, wakasema litoeni. Ikaamuliwa sanduku lihamishiwe Gati. Wakasema huyu Mungu wa Israeli ni mwanaume. Likaenda Gati. Lilivyofika Gati likawapiga kule Gati wanaume wa mji huo, wakapeleka mji wa Ekron, likahamishiwa Ekron. Anasema the people received it with terror, crying, they have brought about the ark of the God of Israel to us, to slay us and our people. Wamelileta sanduku hili kuja kutuhukumu. Watu wa Ekron nao wakanyoosha mikono juu, wakasema Mungu wa Israeli ni mwamba. Ni nani aliyepaswa kumhubiri Mungu kuwa ni mwamba? Ni wewe. Hata usipoenda kwenye effort, Mungu ana uwezo wa kutumia means yote. Shida ya Mungu, kabla hajatumia means, lazima amshughulikie mzembe. Ndio maana Eli aliyepaswa kuwafundisha Israeli wamtangaze kwa Wafilisti ameshindwa, anawashughulikia, alafu sasa yeye anatumia hizo agents of evil, kwa sababu ni Mfilisti mwenyewe, kabeba kisu mwenyewe, kinamchinja na anamtukuza Mungu wa Israeli yeye mwenyewe. Mungu wetu ana nguvu sana, ndio maana anaitwa omnipotent. Sikiliza hii, anaendelea kusema they turned to their gods for protection as the people of Gath and Ashdod had done. But the work of destroyer went on until in their distress cry of the city went up to heaven. Bwana Yesu asifiwe. Wameenda kwa ile miungu yao ya Kidagoni, haikuwasaidia. Sasa hapa wakashughulikiwa, kilio chao kikafika mbinguni, kwamba yupo mwamba mbinguni. Sasa unaenda tu kwa mganga wa kienyeji umetetemeka. Mtu akifunga tu mkaa akaweka kwenye kitambaa cheusi akaweka mlangoni, huna amani. Ni pale Rombo kuna siku nimeamka nikakuta mtu ameoga, ameacha pochi, amevunja nazi. Kwa kweli hata mimi moyo ulisita, lakini na mtoto jasiri akavuka. Nikamwambia wewe, sasa baba, si unatuambiaga kwamba Mungu ashindi? Sababu kuna vidude dude. Mimi nikamwambia hebu pitia mlango wa uani kwanza. Mtoto anambia baba, wewe si unatuambiaga kwamba Mungu ashindwi? Anasema basi. Akaenda shule, hamna kilichotokea. Maandishi ya Kiarabu nini vyote viko hapo kwenye baraza ya nyumba, mlango mkubwa wa kuingilia. Mtu asiye aliambiwa nenda kaoge kwa mchungaji, nyota yako itasimama, hata sielewe. Sasa mambo yako hivi, hao wakanyosha maneno, lakini pale wakasema fearing longer to retain the ark among them, their homes of men, the homes of men, the people next placed it in an open field. Tupeleke huko mashambani. Walikuwa ni walimaji wazuri wa shairi na ngano, kwa hiyo na mashamba ndio walikuwa nakubali. Wakalipeleka sanduku kuliacha mashambani huko, wasema kaa huko huko. Sasa ukisoma 586 aya pili anasema then followed a plague of mice which infested the land, destroying the product of the soil both in the storehouse and in the field. Wakaja panya, Mungu alifungua store ya panya. Wakaja panya ambao sio tu walikula kule shambani mpaka wakakata hii, wanakula mpaka mashina, lakini wakahamia mpaka kwenye magala wakala. Sasa mambo yameharibika kabisa, wanaona hakuna maisha, wakageuka wakiwa wanalia na wakasema sasa tuwaite mashehe. Wakaitwa mashehe wa Kifilisti na waganga na wale watu wengine wote, wakaja wakasema huu mkono wa huyu Mungu ni mgumu, kwa hiyo cha kufanya fanyeni mpango lirudi. Sasa wakasema tunalirudishaje? Akasema hili sanduku tunapaswa tutafute ng'ombe ambaye amezaa leo, ambaye bado anamlambalamba mtoto, alafu tumbebeshe mkokoteni. Akimwacha huyo ndama Akalipeleka, ni mkono wa Mungu wa Israeli. Lakini aking'ang'ana na huyo ndama, kwa sababu si unajua ng'ombe ni vigumu kumwacha, huyo sio Mungu wa Israeli anayetutesa. Wakatafuta ng'ombe wangapi? Wakawekwa. Wapagani wanajua, hata wale mnaoendaga vilingeni mnaelewa, lazima utoe hela ya kiti. Hapa tu ndio unakuja hapa eti unajifanya umekunja mikono, hamna hata sadaka, na ukija nayo jero. Wale wapagani wakasema huu mzigo tuurudishe ukiwa na sadaka. Si tumepigwa na magonjwa ya majipu, ndio tutengeneze majipu matano ya dhahabu, yakatengenezwa yakawekwa hapo. Ehe, si panya wamekula mazao yetu, tutengeneze panya wa dhahabu wangapi? Sasa wewe jichanganye umpelekee Mungu zawadi ya panya. Mungu alikubaliana nao kwa sababu ya ufahamu wao. Kwanza ni wapagani, amewafundisha, wamemwona ni mkubwa, na hivyo akaipokea sadaka ya panya na ya majipu katika mfumo wa dhahabu, yakawekwa. Ndipo Mungu akaridhia. Baada ya miezi 6 ya mateso, miezi 7, Roho nabii anasema miezi 7 ya mateso, ndipo ng'ombe wanaanza safari yao wakirudisha sanduku na wamewaacha ndama. Nani anaweza hiyo? Anasema for 7 months the ark remained in Philistia, and during all this time the Israelites made no effort for its recovery. Kwa nini? Anasema lilikaa Filistia likihubiri miezi 7, na kule Israeli hakuna aliyewaza kulileta. Ni kwa sababu gani? Makuhani hawapo. Samueli anakuwa, Ikabodi anakunywa, anaendelea kukua kwa maziwa ya ng'ombe. Na ndipo sasa anasema hawa wanyama wakasafiri mpaka wakafika. Anasema guided by no human hand, the patient animals kept on the way, the divine presence accompanied them, and it passed on safely to the very place designated. Na lile sanduku likaenda mpaka kwenye bonde la Yoshua. Kazi ya kuhubiri ikawa imekwisha. Wavimba macho wakaja eti wanafungua mfuniko waangalie kule ndani kuna nini, wakakung'utwa. Moto ulishuka mbinguni ukawalamba wote chali, kwa sababu Mungu hahitaji udadisi, Mungu anahitaji imani. Mungu anaposema amesema. Sasa kuna wale ambao hamkuchukua bahasha asubuhi, na sasa tumeona hii ni issue tu ya sadaka, wala sadaka ya kambi hivi kweli. Afu nashangaa kama utakuwa umekaa hapa toka Januari, umefanya mambo mengi mpaka umejenga nyumba, umehamia ndani, alafu leo unakuja kuniambia eti sadaka ya kambi ndio unaitafuta wiki hii. Na hata kule mlimani kuna mahali nilienda nasema, pastor, leo ndio tulikuwa tumeenda kutafuta sadaka ya kambi sokoni. Are you serious? Mungu amekulinda mwaka mzima, umefanya mambo yako makubwa. Amelinda watoto wako, amekulinda wewe dhidi ya ugonjwa, alafu unamletea mshahara wa mbwa hivyo. Lakini bado ninaongea na ninyi. Kesho nataka nizungumzie kitu kingine, kwa sababu kesho tunanunua vitabu kwa ajili ya kuhubiria. Kama nyinyi hamna kazi navyo, nunueni, mimi nitembee navyo Umasaini. Lakini kama hapa kazi ipo, mtanunua, mtaviacha. Ni njia za kubariki. Mtoto, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaomba tusimame wakati unaimba huu wimbo. Haijalishi kwamba wewe kambi lako limepita, ulikuwa kule Korogwe au uko Mtabii, lakini ile nyumba inahitaji ushahidi. Sio kwamba Mungu anaweza akashindwa kuitengeneza. Shida ni kwamba ukipuuzia anaondoa mbaraka wako. Na shida tulionayo sasa hivi, unaondolewa kinara wala hujui, unatembea unafikiri una Mungu, kumbe una Mungu. Hiyo ndio shida mojawapo. Ila zamani ilikuwa ni hapo kwa hapo. Kwa sababu hiyo nilikuwa naomba tunapoimba huu wimbo, kama asubuhi kuchukua bahasha, hebu chukua na uweke sadaka ambayo Ina uzito. Wenzako wamechukua mapanya watano wa dhahabu, alafu wakachukua majipu matano yanayojaa kwenye mkokoteni. Yaani ukiambiwa ni sanamu ya panya ya dhahabu sio kidogo kama kipanya. Hata hicho kinanda hapo ni kidogo. Wanatoa sadaka ambayo itaridhiwa na Mungu. Japo amewahubiri, wamesema Mungu ni mkuu. Tusiye tukaangamia kama Eli na watoto wake. Tusiruhusu Mungu atumie boksi likahubiri. Sisi tumewekwa kama mawakili kwa ajili ya kumhubiri. Tunamhubiri kwa ushawishi, tunamhubiri kwa fedha na kwa namna yoyote tunamhubiri. We kama ulikuwa hujachukua bahasha, Pastor Chagama atasimama hapo na mimi nitakuwa hapa. Tuzimalizie hizi bahasha zetu. Na ukiona umeipata hela, kwa sababu tuliona kumbe hata Mungu alipomwambia tu Ibrahimu mtoe mtoto, shetani aliingia hapo hapo kwanza kumletea mashaka. Kama hiyo hela umeshaona ipo na uzito wake utaendana na mbaraka utakaopokea, basi lete. Na nimekwambia toa, alafu mwambie Mungu, sio nataka nijenge nyumba yangu alafu niweke tiles kwenye hili kanisa. Siku moja nisikie ushahidi kwamba kuna mtu mmoja au wawili wamejitoa kufanya tiles kanisa hili lote, ili tusiende kusumbua, kwa sababu tunaiziba mibaraka wenyewe. Tunapoongea maneno, munisamee kwa sababu leo ni siku ya maombi, nimewachelewesha, lakini niko katika bonde la kukata maneno ili kwamba muweze kupokea ujumbe mahususi kutoka kwa Mungu. Wale watakaosema sikuchukua bahasha na mchungaji naomba nichukue nikaweke nilete, kila tunapokuwa na nyakati za jioni kutoa, na nyie mtoe. Haleluya. Wale wanaosema watatoa, waimbaji karibuni. Raha yangu ni Kristo, sio fedha nilizo nazo. Karibu uchukue bahasha. Neno moja tu, Mungu akubariki, litakutosha.
Raha yangu yote Bwana ni mavuni mwako. Mimi sina haja tena ila kifo chako. Mwokozi uliyekufa, nawe ndiwe Mungu. Kifo chako ni kwa dhambi ziondoe zangu. Nioshe na niwe wako, nawe uwe wangu. Nioshe damuni mwako, liwe fungu langu. Nioshe si miguu tu, osha tangu nyayo, hata kichwa changu juu na ndani ya moyo. Naiweka farandangu nifanyapo kazi, hata imani itimu, nikuone Mwokozi.
Mchungaji George na Zaburi na Pastor Mbaga, naomba mje mbebe hili box.
Ni kwamba bado litaendelea kuombewa mpaka siku ya Sabato, ila kesho litarudishwa pale mahali pake. Siku ya Sabato tutalifanyia huduma nyingine namna hiyo. Wale ambao wanasema mchungaji, ninaomba kubatizwa kwa sababu sio salama. Na Nikodemo aliambiwa na Yesu, usipozaliwa mara ya pili kwa kubatizwa kwa maji na Roho, huwezi kurithi uzima wa milele. Umeguswa na unasema mimi nahitaji ubatizo, regardless hali yoyote inayokusibu, ila unahitaji ubatizo, sogea hapa mbele. Turudie ule ubeti wa mwisho. Wale wanaosema wanahitaji ubatizo, wachungaji karibuni.
Basi tuamini na tuombe. Tunakushukuru Baba, umenena nasi tena wakati huu. Hakika Baba, ahadi zako nguvu na kumpa tena ujumbe ili tuisikie tena sauti yako tena na tena, hata makambi hapa yatakapofikia kilele. Lakini kwa ujumbe wa leo Bwana, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufunulia siri hizi, na hivyo tuwezeshe kufanya sehemu yetu inayotakikana. Tuwezeshe Mwokozi, kwa sababu wewe hushindwi kufanya jiwe lihubiri kama sisi tutakataa. Hapa unatuonyesha dhahiri ulitumia sanduku lako la agano lisilonena hata neno moja, lakini Wafilisti walikiri ya kwamba wewe ni Mungu. Ninakushukuru kwa sababu umetupa fursa ya sisi kutumika sasa, ili tusije tukaachwa nje, na hivyo tusaidie, ninakusihi sana, tusaidie, tushikilie. Na hata maombi haya tunaomba, hapo watumishi wako wanaomba hapa, wanatamani kufanya iliyo sehemu yao, ili Bwana utukamilishe kwa ajili ya kuona uso wako kwa furaha na kuishi na wewe milele. Na hivyo ikiwa kuna kizuizi chochote kile, Mungu wangu, ninakusihi sana, ikiwa kiko kizuizi chochote katika maisha yetu kinachotufanya tusiasalimishe maisha yetu kikamilifu kwako, leo ninakuomba kiondoe kizuizi hicho. Lakini ikiwa kizuizi hicho kinahitaji sisi wenyewe tufanye maamuzi, ninakuomba tuangazie nuru yako ili tukajue nini tunachopaswa kufanya na hatimaye tuondoe kizuizi hicho, maana tunajua utatutia nguvu. Asante maana unatupenda. Asante sana maana unatupenda sana. Yote hii ni ujumbe wako, upendo wako, ili sisi tupate kugeuka. Sasa ninakusihi tusaidie ili tugeuke mapema na mapenzi yako yatimizwe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amen.
Mungu wa mbinguni, asante kwa nafasi ya pekee tena kwa neno lako katika jioni ya leo. Tunakiri na kuungama kwa sababu makosa yale yale yaliyoyafanya Eli tumeyafanya, lakini tunahitaji msamaha wako. Na ndiyo maana katika jioni ya leo na katika siku ya leo Mikononi mwetu tumezishikilia bahasha, tukihitaji kufanya toba iliyoambatanishwa na tendo la kuwa waaminifu kwako. Ninaomba utusaidie kwamba shetani asije akatujaribu na tukaanguka kama Eli alivyoanguka na mwisho wa siku akapoteza nafasi yake. Lakini ninashukuru kwa sababu katika jioni ya leo masikio yako umeyatega kusikia haja za mioyo ya watu wako. Na ndiyo maana katika boksi hili yapo yaliyoandikwa ambayo sisi hatuwezi kuyasoma na hata hakuna mchungaji yoyote atakayeyasoma. Lakini jina lako litukuzwe kwa sababu macho yako yanaona yale yaliyoandikwa na wana na binti zako wakiwa wanaomba ya kwamba uonekane na kudhihirika katika maisha yao, ili waendelee kujifunza upendo wako na uaminifu wako katika maisha yao, ili kwa namna hiyo waweze kuokolewa. Ninaomba uyasome haya yaliyoandikwa na ya kwamba uweze kuwatendea watu wako kwa kadri ya mapenzi yako na kwa kadri ya utukufu wa jina lako. Ndivyo ambavyo nimeomba kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalitukuza, tunaliinua, tunalihimidi jina lako. Asante kwa kuwa leo ikiwa ni siku ya maombi na tukiwa katika mikutano hii ya makambi, tangu asubuhi maombi yamekuwa yakiletwa kwako, na ninakushukuru maana umetusikia. Maungamo ya toba umeyapokea, na asante kwa msamaha wako. Maombi yaliyoandikwa katika boksi hili umeyaona na kuyasoma. Asante kwa utayari wako wa kutujibu. Hatuna mashaka na wewe, maana wewe uliyetutendea mengi katika historia ya maisha yetu yaliyopita, ni wewe ambaye tunaamini unakwenda kututendea hata kwa yale tuliyokuandikia. Mengine huenda tumeshindwa kuyaandika, yamebaki moyoni. Mengine ni yale ambayo hayafai kueleza hata wenzi wetu. Siwezi kumweleza mke wangu wala mke wangu hawezi kunieleza, ila wewe unaweza kuyasikiliza. Naomba ukatutendee, naomba ukamfanyie kila mmoja, na mwisho wa makambi haya kila mmoja akakiri kukutana nawe. Ni leo katika siku hii ya maombi ambayo tumepokea bahasha kwa imani, tukihitaji kwenda sasa kuchunguza vile tulivyo navyo ili tukavilete kwa kazi yako. Ninaomba tunapokwenda kila mmoja kwa tafakari yake, naomba ukatupatie moyo wa kutenda sawasawa na yaliyo mapenzi yako, ili hatimaye vile tutakavyoviweka kwenye bahasha na kuvileta vikapatane na yale mapenzi yako katika kambi hili, ili jina lako likaendelee kutukuzwa. Sio mara ya kwanza kukutolea, tumeendelea kutoa wakati uliopita na tutaendelea kukutolea mpaka pale utakaporuhusu iwe vinginevyo. Sasa ninaomba kwa kuwa pamoja na kazi zinazoendelea katika ngazi za juu na maeneo mbalimbali ya kanisa, lakini zipo kazi zinazoendelea pia katika makanisa yetu mahalia, naomba ukaendelee kuzidisha baraka zako, na wewe ukaendelee kututumia kila mmoja kwa nafasi yake na mahali alipo kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu wetu, maana umetusikia. Sasa naomba zile biashara ukaziimarishe. Naomba wanaotafuta ajira ukawapatia ajira. Naomba wanaotafuta shughuli ya kufanya ukawapatie shughuli ya kufanya. Naomba walioingia mashambani ukaendelee kuwaletea baraka zako. Naomba walio na mifugo ukaendelee kuwabariki ili mifugo hiyo ikaendelee kuongezeka. Naomba ukaendelee kujaza amani katika nyumba iliyokosa amani. Naomba ukaendelee kutamalaki katika moyo wa kila mmoja, ili kila mmoja aone furaha ya kukukimbilia wewe. Sasa mkutano, Bwana awabariki na kuwalinda.
Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwapa amani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu na uendelee kuwa pamoja nanyi tunapokuwa katika makambi haya, maana nimeomba na kushukuru kwa jina la Yesu. Amen.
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 Basi wale mliochukua bahasha, kama nilivyosema, unatafakari, iandike ujenzi wa ofisi